Dozen Selection.
Ujue issue ya kusubmit kazi imefanywa, yani inaonekana kama vile ni issue ambayo kila msanii anaweza kusubmit kazi, umeelewa? Yaani BASATA inataka kufanya kwamba wasanii wote wako kwenye kundi moja, yani msanii ambaye yuko labda mkoani hajafanya vizuri na msanii ambaye yupo kwenye mainstream, kwa sababu msanii huwezi ukaweka kwenye kipengele cha hip hop, au sio bwana? Naona kuna wanadada ambao wapo hapo kwenye hivyo vipengele ambao ni wasanii ambao bado hawajatoka kabisa, ni wasanii ambao bado hawajafika level ya juu kabisa ya kuingia kwenye tuzo. Lazima kuwa kuna vigezo, sio kila mtu anaweza tu kusubmit kazi, umeelewa? Pili, kuna wasanii ambao hawako active, no offense, ni wasanii ambao wakubwa wamefanya vizuri, wameshafanya vitu vizuri kwenye game yetu, au sio bwana? Lakini huwezi kuniambia hapo kwamba kuna wasanii kwamba Kala Jeremiah yuko active kuliko Younglunya, au kuongea FID Q yuko active kuliko MONI CENTROZONE, umeelewa? Au kuliko Conboi, umeelewa? Tunashangaa kuona sura za wasanii ambao tunawakubali kwenye hip hop, lakini kila mtu anajua kwamba kwa mwaka jana walikuwa hawako active kwenye mziki. Inawezekana wanafanya ngoma moja mbili, lakini sio kwenye ile prime, umeelewa? Ni watu ambao wako busy na vitu vingine kabisa, wanakuwepo tena kwenye category. Kwa hiyo nafikiri kaza katika category ambazo ziongelewe ni category ya hip hop, kwa sababu naona kama watu wanaogopa labda kuongea, lakini category ya hip hop kweli inasikitisha sana, especially kwenye nyimbo bora ya hip hop, umeelewa? Hata kwenye msanii bora wa hip hop, umeelewa? Unategemea kuona Billnass hapo na Country Boy wanashindana na sura ambazo zinafanya kazi active, unaelewa? Unategemea kuona tuzo hiyo ina Conboi hapo, ina Maarifa, ina MONI CENTROZONE, umeelewa? Ina Stamina, watu ambao wako very active na kufanya kazi kila siku baada ya siku na kazi imefanya vizuri, umeelewa? Na sio kuweka wasanii ambao pengine ni malegend kwa sababu tu, umeelewa, kwa sababu labda ni malegend, lakini wameshafanya kazi katika muda wao, washachukuaga tuzo nyingi sana katika muda wao wanafanya kazi, na saizi wako busy na vitu vingine. Nafikiri hawakutakiwa kuwepo kwenye hiyo category ya hip hop hapo.